Ndio. Ni watumishi tu wanasema hapa, hawasemi. Wavivu wa kusoma Biblia. Hebu wangapi wana Biblia kwenye mkutano? Nyosha mkono hiyo. Sasa kuna mtu ananunua nguo 100,000, 150,000, lakini Biblia ya shilingi 30,000 hanunui. Akianza kunyongwa na mapepo, yuko wapi manabii wakaniombee? Njoo tunakuombea. Kwani nakataa kuombea? Nakubandika mkono, hata ikiwezekana na mguu. Si umepata, si umetaka hiyo? Biblia inasema kwenye Mithali 12, apendaye mafundisho apenda maarifa. Ndugu zangu, ni wakati wa urejesho. Rejea. Baada ya chuma cha shoka kupanda, nabii Elisha akamwambia yule mtu, nyanyua. Akanyanyua. Aliponyanyua akaondoka akifurahi. Katika jioni ya leo, inawezekana kuna mtu amekujeruhi katika maisha. Inawezekana mchumba wako amekujeruhi. Inawezekana mume wako amekuacha, uwe na roho ya kusamehe. Inawezekana kuna deni, kuna pesa unafuatilia. Wacha kumweka mtu moyoni, mweke Yesu moyoni. Piga Yesu makofi na vigelegele. Akiomba hapa, akipiga akiomba namna hii, picha inayotoka ni ya rafiki yake aliyemtelekeza. Wacha mwanadamu weke pembeni. Mwanadamu atakutendea nini? Mweke Yesu. Hao hao waliosema utajenga, wataona unajenga kwa jina la Yesu aliye hai. Somesha watoto, wataona one day utasomesha watoto. Waliosema mchungaji amekuja hapa hatajenga kanisa, ataona kanisa limenyanyuka kama uyoga katika jina la Yesu aliye hai. Waliosema utaolewa, wataona siku moja saa 7 mchana mtumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana watafunga ndoa takatifu. Wale maadui wote waliokusema watafyeka mkia. Biblia inasema hivi, wao watakuja kwa njia moja, lakini watakimbia kwa njia 7 katika jina la Yesu aliye hai. Halo, la mwisho, Yesu ameleta upatanisho. Hebu sema upatanisho. Pamoja kwamba tunajenga nyumba, pamoja kwamba tunafanya kazi, lakini Yesu anarudi. Wangapi wanakumbuka Yesu yuko mlangoni? Biblia inasema kila jicho litamwona, parapanda italia, na wateule watanyakuliwa. Hata ukiona mkutano unafanyika hapa, achana na watu wanaokebei, maana kazi ya watu wenye dini ni kukebei, kazi ya wachawi ni kukebei, lakini neema ya Bwana ingali ipo. Na ndio maana Mungu ameleta mkutano katika kanisa la AGC katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina jamani. Kuokoka si ushamba. Kuokoka ni kustaarabika kwa jina la Yesu. Kuokoka ni kujua kumeshi kwenda na wakati. Sema amina jamani. Maana kuna watu wanadhania kuokoka unafilisika. Nani amekudanganya? Mbona hatujafilisika sisi? Eti mheshimiwa hakimu, umefilisika? Kuja na kazi ngumu unaofanya ya kuwasaidia Watanzania. Na wamefahamu kwamba umeokoka. Mimi wachungaji, umefilisika? Hebu wachungaji, hebu simameni, pungeni mkono namna hii. Maana hiyo suti waliopiga namna hii. Hata ukiwaomba hata mamilioni milioni milioni moja moja hapo utawapa tu, maana zipo hapo. Semeni amina jamani. Na wewe mama sikiliza, ukiokoka jionyeshe, wala usimdharau mtu wala usimtukune, usimtakane, lakini jionyeshe kwamba umekubalika. Kuja mgungumi yako namna hii. Moja, piga mbili, twende pa. Sema amina jamani. Piga sasa ngumi kwa jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako.